Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ninakusalimu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa chaneli yako pendwa ya Bado Kuna Ushindi TV. Karibu kwenye chaneli inayokupa maarifa na ufahamu na kujua siri za nyakati, za majira na maeneo kwa jina la Yesu. Anayekuletea ujumbe wa leo ni mimi rafiki yako na ndugu yako Daniel Anthony Kitua, nikija na ujumbe moto moto wa kukupa ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kulike na usisahau kushare. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo ninakuletea ujumbe huu muhimu sana. Unasema, Masare mti, siri ya nguvu ya miujiza kwa Wachaga na nguvu ya kutuliza mambo na mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Masare mti, siri ya nguvu ya miujiza kwa Wachaga na nguvu ya kutuliza mambo na mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikose kuendelea kuwa nami katika ujumbe huu moto moto. Kwa kuwa ni makala ya kufundisha, naomba tuanze kwa kuomba. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Msaidie msikilizaji wangu aweze kuelewana na kile ambacho Mungu umekusudia kumfundisha kulingana na nguvu ya mti unaoitwa Masare kwa utukufu wako, kwa jina la Yesu, amen. Haleluya. Ninaamini uko tayari sasa. Washirikishe wengine, wapigie simu wengine, waambie sasa kile kipindi pendwa kiko hewani, na Mungu awabariki sana. Masare, Masare, Masare ni nini? Masare ni nini? Hicho ni kitu cha msingi sana ambacho unapaswa kuanza nacho kukielewa. Masare ni mti. Bwana Yesu asifiwe sana. Masare ni siri ya agano la kijani na nguvu ya utulivu ya Wachaga. Masare ni mti wenye siri ya agano la kijani na nguvu ya utulivu kwa Wachaga. Katika kilele cha mlima Kilimanjaro ambapo mawingu yanabusiana na ardhi ya volkano, kuna mti ambao si mti tu, ni mkataba wa kisheria ulioshonwa na nyuzi za asili. Mti wa Masale unasimama kama hakimu asiyekufa na mlinzi wa siri wa kabila la Wachaga. Unapouona mti wa Masare ukiwa umesimama pembeni ya mpaka wa Kihamba, hauangalii tu mti au mmea huo, unaangalia teknolojia ya kale ya kijamii iliyofanikiwa kuzuia umwagikaji wa damu katika mazingira na maeneo ya Wachaga, kulinda mali na kujenga utajiri wa Wachaga kupitia umoja. Lakini swali linabaki, je, nguvu iko kwenye seli ya mti huo wa Masale au katika siri nzito nyuma ya majani yake ya kijani? Jambo la kwanza, asili na ugunduzi. Nani aliyegundua Masare? Kugundulika ama kugunduliwa kwa Masale kama mti wa agano hakuwezi kuhusishwa na mtu mmoja kama mvumbuzi wa sayansi, bali ni ugunduzi wa pamoja wa mababu wa Kichaga au Wajuba kupitia uchunguzi wa asili, empirical observation. Uchunguzi wa ustahimilivu. Mababu waligundua kuwa Masale ni mti usiokufa, hata ukikatwa kipande na kutupwa huchipua tena. Hii ikawapa fundisho la ukoo ya kwamba ukoo huwa haufi. Uvumbuzi wa alama. Walihitaji alama ambayo haitaharibika kwa moto, haitaliwa na wadudu, itabaki kijani msimu wote. Masale ikawa ni GPS ya kwanza ya ardhi ya mlimani. Maandiko na asili. Kitamaduni, Wachaga wanaamini mti huu uliwekwa na Rua, yaani Rua ni Mungu, kama daraja kati ya ulimwengu wa roho na binadamu. Maandiko mengi ya kidini kama katika Biblia kitabu cha Mwanzo 21:33 inaonyesha mababu wakipanda miti kama mti wa mkwaju uliopandwa na Ibrahim kama alama ya agano. Masale ni mkwaju kwa Wachaga. Jambo la pili, je, chenye nguvu ni mti au siri iko wapi?
Huu ndio msingi wa uchunguzi wetu. Kitaalamu, mti wenyewe ni software au program, lakini nguvu iko kwenye seva, yaani imani na agano la pamoja, kama ifuatavyo. A, siri ya kisaikolojia, psychological anchor. Mti wa masale unafanya kazi kama alama inayozalisha hofu ya pamoja, collective aware. Mchaga haogopi jani, anaogopa vile ambavyo jani linawakilisha. Jani la masale ni kama bendera ya taifa, ni kitambaa tu, chenyewe ni bei rahisi, lakini ukikichoma unashambulia mamlaka ya nchi. Jambo la B, siri ya kiagano, covenant power. Kiroho, mti huu umewekwa wakfu kwa karne nyingi kupitia maneno na kafara za wazee. Nguvu inayofanya maajabu ni nguvu ya neno, the power of spoken word. Mababu walitamka kuwa yeyote atakayevunja agano la mti huu, ukoo wake ukauke kama majani ya mti huu. Hii ilitengeneza kile kinachoitwa social contract ambayo inalindwa na ulimwengu wa roho na ambayo ndiyo inayosimama kutekeleza kile kilichosemwa. Si mti unaofanya, lakini kadri matambiko na maneno na sadaka na kafara zinavyotolewa yalileta nguvu katika ulimwengu wa roho ambayo ilikuja ikasimama kama alama ya ule mti. Yesu aliwahi kusema, kwa mtini jifundisheni. Maana yake mfumo wa mti unavyoenenda. Mtini ni miti ambayo inapatikana kule Israeli. Kadri inavyopukutisha majani na kustawisha majani, ndivyo mfumo wa taifa la Israeli unavyopaswa kwenda kiroho. Kwa hiyo ule mti pamoja na kwamba ni mti wa kawaida ulioumbwa, lakini kwa kadri ulivyo tabia zake na mazingira yake yanavyoendelea kubadilika kutokana na majira na nyakati, ndivyo yalivyokuwa yakakubalika kuwa alama ya kiroho ya familia za Kichaga, na nguvu zile za miungu ambazo zinatokana na huyo Rua zikaja kusimamia hayo maagano yaliyowekwa. Na kwa sababu hiyo yale maagano yanaishi kupitia DNA au damu ya wahusika katika eneo lile. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tumesema ndio kilichotengeneza inaitwa social contract. Social contract ambayo sasa hiyo ndiyo inayosimamiwa na inalindwa na inatekelezeka, na anayetekeleza ni ulimwengu wa roho wa Rua. Na ndiyo maana kila kinachotamkwa likiwa limeshikwa lile jani, yale yaliyotamkwa huwa yanatokea. Ndiyo maana Wachaga wanaogopa nguvu na siri iliyo ndani ya mti unaoitwa masale. Jambo la C, nguvu ya kifisiolojia. Mti huu una majani laini, hauna miba, hauna harufu ya kuudhi. Hii inatuma ujumbe wa kidiplomasia ya upole. Siri yake ni kwamba haushambuliwi, lakini unashinda kwa kusimama imara. Haushambuliwi na mdudu yoyote, hauliwi na mtu, hata ukikata ukitupa jani linaota tena. Kwa hiyo ile nguvu ya kutokufa, ile nguvu ya kutokuoza ndio inayosimama kama mamlaka inayosimamiwa na ulimwengu wa roho, na hiyo imekuwa ratiba na GPS ya maisha ya Mchaga popote alipo. Jambo la tatu, masale huwa inasimama kama hakimu wa mwisho. Hii ni nguvu ya maajabu ya pekee sana ambayo Wachaga wote popote walipo wanaiogopa, iliyo ndani ya masale. Ndani ya masale kuna sheria zinazotimizwa na zinazotoa hukumu inayotekelezwa kwa haraka sana, na ndio maana Wachaga wengi wanashangaa maajabu ya mti huu. Kila anayezaliwa anautazama mti huu kama hakimu, wakiuogopa sana. Kwa nini Wachaga hawasambaratiki? Ni kwa sababu masale ina mfumo wa mahakama ya papo kwa hapo. Kwa hiyo wanapotumia jani la masale, hata kama jamii ilitaka kusambaratika, ilitaka kuleta vita, wanaogopa nguvu ya utekelezaji iliyotamkwa na mababu kama sheria. Yoyote atakayeharibu agano hili na familia yake itakauka. Na kweli watu walioleta uharibifu huo huwa wanapukutika kama majani na kupotea kabisa. Kwa sababu hiyo, Masare huwa anatazamwa kama hakimu anayetoa hukumu za papo kwa papo. Lakini jambo la kwanza katika kutoa hukumu ya papo kwa papo, kazi ya Masare ni kuzuia damu. Ikiwa ndugu wanamwaga damu mbele ya Masare, ardhi inachafuka na inachukuliwa kuwa imechafuka. Sasa ili kuitakasa hiyo ardhi iliyosababishwa na kumwagwa damu ya mtu katika eneo hiyo ni gharama kubwa na mchakato mgumu sana. Hivyo watu wanaogopa kulipa hizo gharama, na ndio maana inakuwa ni rahisi hata kama mtu amechukia, mtu akishika jani la Masare na kutangaza ile chuki ni lazima iishe pale pale na amani irudi. Lakini jambo la pili, uaminifu wa biashara na mali. Wachaga wengi wamefanikiwa kiuchumi kwa sababu ya ukweli wa Masare. Mkopo au makubaliano yanayofanywa chini ya kivuli cha mti wa msare au kugusa jani lake, huo mkataba una nguvu kuliko ni mkataba utakaoandikishwa kwa mwanasheria, kwa maana nyuma ya huo mkataba kuna miungu, kuna roho zisizoonekana ambazo zinasimama kuhakikisha kuna amani. Na ndio maana Mchaga haoni shida kumpa Mchaga mwenzake milioni hata 200, 300, kwa sababu anajua hawezi kukosea ikiwa tu mkataba ule na maneno yale yalitamkwa pembeni ya jani la msare. Jambo la nne, je, ni haki kuheshimu mti au kuna kitu nyuma yake? Ni haki kuheshimu mti au kuna kitu nyuma yake? Kiuchunguzi, heshima hapewi mti kama mmea biosphere, bali heshima inayotolewa kwa mamlaka ambayo iko nyuma ya mti huo. Kwa hiyo kila unapouona mti wa msare, nyuma yake kuna mamlaka halali ya kiroho inayosimamia kila kitakachotamkwa. Haleluya! Hata katika maandiko ya dini, vitu vya asili vilitumika kama vyombo vya nguvu, kwa mfano fimbo ya Musa, sanduku la agano. Kwa hiyo masare ni chombo cha agano kwa kabila la Wachaga. Kwa hiyo nyuma ya mti wa msare kuna sauti za mababu zinazodai umoja wa ukoo, kuna sauti za mababu zinazodai uwepo wa msimamizi wa hayo masare ambaye ni mungu wao anaitwa Rua, anayechukia mafarakano, asiyependa magomvi, asiyependa umwagikaji wa damu. Kwa hiyo Wachaga wanavyoheshimu masare ni kuheshimu utaratibu, wanaheshimu oda iliyotengenezwa vizazi na vizazi zamani, na hiyo oda iliwekwa kwa jamii ya Wachaga inayolenga kuleta amani, inayolenga kuleta umoja, inayolenga kuleta mafanikio na inayolenga kuleta kutokutawanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize vizuri, mtu wa Mungu, ni wakati wako wa kugundua siri hii. Ni wakati wako wa kuona ya kwamba kuna taratibu zilizojengwa kwa misingi ya kimila ambayo zimebadilisha historia ya dunia, na wewe unaweza kuwa mmoja kati ya watu watakaobadilishwa na historia. Kwa hiyo kinachotakiwa tu ni kuhakikisha ya watu wasipeleke heshima kwa mti, bali wapeleke heshima kwa Mungu aliyeumba miti na vyote vilivyopo. Hicho ndicho kinachokosekana kwenye jamii ya Wachaga, na ndio maana wanafanya mambo yote, wanafanya ya kidini lakini pia ya kimila, kwa mfano wa matambiko, na mti ule unatumika kama zana ya tambiko na inayosimamia matambiko yanayofanywa kule mlimani. Lakini ukweli ni kwamba oda iliyowekwa pale ni oda ya kiroho kabisa, lakini tu ni kwamba watu wameihamisha kwa Mungu na kuipeleka kule kwa Mungu Rua. Watu wa Mungu, ni wakati wa kubadilika na kugundua siri hii. Mti wa msare ni siri ya mafanikio kwa Wachaga, kwa sababu unalazimisha ndani ya jamii yao kuwepo na utulivu, social stability. Lazima kuwepo na social stability ambapo hakuna migogoro ya ardhi, kuna uzalishaji, ambapo kuna msamaha, kuna mzunguko wa fedha. Masale si uchawi, wa giza. Ni sayansi ya amani iliyofungwa kwenye jani la mti huo na mababu wa zamani waliopita. Ni muhimu sana kugeuza mtazamo wako na kuona kile ambacho Mungu anataka ukione. Mtumishi wa Mungu, ni wakati wako wa kujua, ni wakati wako wa kutoka kwenye kivuli kwenda kwenye nuru. Haleluya! Na kuijua siri ya masale katika enzi ya Mungu. Hiki ndicho ambacho sisi watumishi wa Mungu tunapaswa kukuambia. Mpendwa Mchaga na yoyote unayesikiliza ujumbe huu, mlima wa Kilimanjaro imejaa neema. Kuna Mungu pale na kuna huyu Rua ambaye Wachaga wanamwamini kama Mungu, ana hekima ya kupitia mti wa msale. Kama tulivyoona, masale si mti tu, ni teknolojia ya amani, teknolojia ya utulivu na nguvu kazi inayoleta watu kuwajibika na kupendana kwa lazima. Leo hii tumeitwa kupiga hatua moja mbele, sio katika hatua ya masale. Tumeitwa kupiga hatua moja mbele, tumeitwa kuelekea kuwa ikiwa jani la masale lina nguvu kiasi hicho, basi yeye aliyeumba jani hilo ana nguvu mara milioni zaidi. Kama akili zetu zote tutazihakikisha kuzipeleka kwa Mungu kwa heshima ile ile tunayoipeleka kwenye masale. Nataka niseme miujiza na mafanikio mnayoyaona kwa Wachaga leo yatakuwa mara milioni moja zaidi. Jambo la kujiuliza, je, tunafanya makosa kwa kuheshimu masale au kosa liko wapi? Shida inaanza pale tunapompa masale sifa ambazo ni za Mungu pekee, kuacha kumwogopa Mungu kisha tukaishia kuogopa mti. Hapo ndipo shida inapoanzia, hapo ndipo mateso yanapoingia. Jambo la kwanza, masale ni kivuli, Kristo ni mwili. Kwa hiyo masale kwa Wachaga walikuwa, kwa sababu imeanza kufanyika karne nyingi. Kwa sababu hiyo, maana yake Mungu alikuwa anatengeneza akili za watu waondoke kwenye kutegemea vitu visivyoonekana, wamtegemee Mungu halisi kwa nidhamu ile ile na zaidi ya ile, waipeleke kwa Mungu ambaye anaweza kuleta mabadiliko makubwa kuliko yale wanayotazama. Katika Wakolosai 2:17 tunaambiwa kuwa mambo ya kale yalikuwa kivuli cha mambo yajao, bali mwili ni Kristo. Kwa hiyo tunapotaka kuchunguza hoja ya masale, tunatumika katika alama ya amani na upatanisho. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Isaya 9:26, Yesu ndiyo mkuu wa amani, anaitwa mfalme wa amani. Ikiwa unashika sare ili uache kupigana na ndugu yako, lakini moyoni mwako humchi Mungu, unakuwa na dini ya nje, huku ndani umejaa chuki, machafuko na magomvi. Tumia masale kama ukumbusho wa amani ya Mungu, lakini usiufanye mti kuwa ndiye mtoa amani. Amani inatoka kwa Mungu. Jambo la pili, siri ya hofu ya kiagano. Haleluya! Siri ya hofu ya kiagano. Wachaga wengi wanaogopa kudanganya mbele ya masale kuliko wanavyoogopa kudanganya mbele ya Mungu. Hapa ndipo penye hatari. Kuna madhara ya kiroho hapa. Unapoweka nguvu ya mti sawasawa na nguvu ya Mungu, unaharibu amri ya kwanza ya Mungu inayosema usiwe na miungu mingine ila mimi, katika Kutoka 20 mstari wa 3. Madhara yanayotokea baada ya watu kupeleka heshima yao kwa mti badala ya Mungu. Tukiamini mti peke yake ndio unaolinda mipaka, siku mti utakauka na mtu akiung'oa kwa siri, imani yetu itatetereka. Lakini tukimwamini Mungu ndiye mlinzi wa haki, hakuna anayeweza kuiba haki yako hata aking'oa mti wa msale. Jambo la tatu, kuhamisha nguvu kutoka kwenye mti au kwenye dani kwenda kwenye neno. Mungu anataka tuhamishe sasa kutoka kwenye mti ili kwenda kwenye neno la Mungu. Mababu walisema yoyote atakayevunja agano la mti huu ukoo wake ukauke. Hii ilikuwa ni sauti ya mamlaka, ni sauti ya mamlaka iliyotolewa na mababu. Lakini leo tunajifundisha kuwa neno la Mungu ndio linaloumba mti. Badala ya kuogopa laana ya mti, ogopa kuvunja neno la Mungu linalosema upendano wa nini kwa ninyi na udumu. Jambo la msingi lingine, ukweli unaosema mbele ya masale uwe ni ukweli ule ule unaosemwa kanisani, sokoni, kazini, kwenye biashara.
Kusio na mtakatifu mbele ya mti, kisha tukawa wadanganyifu mbele za madhabahu na mbele za Mungu. Madhara ya kuweka masale kama Mungu ni uzio wa moja kwa moja wa kumfananisha Mungu na masale. Tunapozichanganya nguvu hizi mbili bila utaratibu, tunapata madhara yafuatayo. Tunapochanganya tunapata madhara yafuatayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, tunakuwa tunafanya ibada ya sanamu, idolatry. Unaanza kuabudu kiumbe badala ya Muumba. Hii inazuia baraka za kweli za kiroho kufika kwenye ukoo. Lakini jambo la pili, tunakuwa na imani ya mashaka. Unakuwa na hofu ya kurogwa au laana ya asili, hata kama umemrudia Mungu. Unasali lakini bado unatetemeka ukiona jani la masale likianguka malangoni pako. Huku ni kukosa uhuru wa kweli. Yesu akasema, mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Kama kuna uhuru tunaotakiwa kuwa nao ni uhuru wetu ndani ya Kristo. Lakini jambo la tatu, tunafifisha nguvu ya toba. Katika imani ya masale, kosa linaweza kuleta laana ya kudumu, lakini kwa Mungu kuna toba na rehema. Tuking'ang'ania mti pekee, tunasahau nguvu ya damu ya Yesu Kristo inayotakasa kuliko ni jani lolote la mtu. Heshimu masale kama alama ya utambulisho na nidhamu ya kijamii, social discipline, lakini mpe Mungu utii wa moyo wa ibada. Kama masale inazuia migogoro, ni vizuri itusaidie kuishi kwa amani, lakini nguvu ya kuponya ukoo, kufungua milango ya utajiri na kulinda uzao wako isitoke kwenye mizizi ya mti, bali itoke kwenye mizizi ya imani kwa Kristo. Wito wangu na ombi, hebu tuigeuze milima yetu iwe mahali pa sifa. Tusiogope masale, bali tuogope sauti ya Mungu inayosema ndani ya mioyo yetu, weka amani, si kwa sababu ya jani, bali kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Mungu abaki amekubariki wewe mtumishi wa Mungu popote ulipo, na ninaamini utazingatia haya, na ikiwa umenisikia vizuri, ni wakati wako wa kugeuka na kufanya toba ya kweli. Kiwango ulichoabudu masale kuliko Mungu ndio kiwango ulichokaa mbali na Mungu wako hata sasa. Baki umebarikiwa. Ninayekupenda ni mimi ndugu yako na rafiki yako Daniel Kitua. Ninakuamini ya kwamba utaendelea. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Baki umebarikiwa kwa jina la Yesu, amen.